Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mrembo mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka nchini Kenya, kwa sababu ndo mdada ambaye kwa sasa hivi anaonekana kuzua mambo mengi mitandaoni. Mala wo kuna mwizi alienda pale kwenye birthday party yake na kuchukua video za yule mtoto Nasibu Junior, naye akawa amepaniki bila ruksa ya mama wa mtoto, maanake bila ruksa ya Tanasha Donna Oketch.
Bila ruhusa. Kweli.
Nadhani hiyo taarifa tumesha kuletea. So sasa hivi pia tena akaweza kutujuza tena kwa kuposti video nyingine ambayo inamuonesha yule mtoto design kama akiwa anatembea, na sisi tukaona why tusikuletee. Na kuna maneno ambayo Tanasha Donna Oketch pale alikuwa anayaongea design kama anashangazwa hivi. Unajua huyu mtoto atakuja kuwa genius
Unajua kwanza ni mtoto ambaye kawahi kutembea. Sawa, watoto kuna watu ambao wanawahi, lakini ni miongoni mwa watoto ambao wamewahi kutembea sana.
kweli.
Miezi 9 mchache sana kwa yani mtoto kwanza kutembea miezi 9, kawahi sana, kawahi sana.
Atakuja kuwa genius huyu.
Huyo ana akili nyingi sana. Babake anajivunia sana, yani
Ndio maana bibi yake aga anamuita Tom Kaka kichwa kikubwa na akili kubwa.
kama babake, kama babake alivyokuwa gani, maana kama Diamond alivyokuwa kipindi hicho. Kwa hiyo bana, tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa NJ Nasibu Junior.
Kweli. Kweli.
Anaweza kaja kuwa ni bonge la artist kuliko hata yule nani huyo mzali anayesema kwamba atakuja, mtakuja mwe siku moja mjivunie mtoto huyu.
Huenda tukajivunia huyu.
Wewe ukajivunia nani Nasibu Junior, NJ mtoto wa Tanasha na Diamond. Sio tena Tiffah. Unajua watoto wa kike bana, anaolewa mara si anakuwa mtoto wa kiume ndio kila kitu, unaweza ndio kila kitu.
Kweli. Namuona hapa, kabla sijakuwekea video hebu kwanza tumsome hapa kwanza Jamali Gaddafi ambaye kaja kucomment na kusema kwamba mashallah, Mungu akutunze vyema, Mungu amkuze vyema inshallah. Unaona akisema mashallah, Mungu amkuze vyema inshallah. Sasa hapa naona Mkenya mmoja hapa amekuja kucomment na kusema kwamba unalea sio kimya kimya tu Jamali Gaddafi, Mungu anakuona kitambo una nanini. It's your time now to announce people what is behind.
Hawa ni watu ambao wanahisi Jamali Gaddafi anamchukua Tanasha.
Anamchukua Tanasha.
Wao ni watu ambao ni miongoni mwa watu, kwa sababu ni wengi sana, sio yeye peke yake.
Kweli.
Maana sio tukasema kwamba ndo ameanza, hapana. Hizi issue zimeanza zamani sana, ni kama vile miezi miwili nyuma, yani toka toke Tanzania na kaanza kuonekana yupo na Gaddafi, watu wengi walianza kuhisi anachukuliwa na ya International toka na
Na Jamali Gaddafi. Lakini Tanasha anasema Jamali Gaddafi ni meneja wake, kaka yake, rafiki yake, one team one dream na vitu hivyo.
yani manager wake.
Hebu tumwangalie hapo Tanasha akiwa anazungumza ye pamoja na mtoto wake, anashangaa, hata yeye mwenyewe ame be surprised kwamba oh jamani, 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 tembea.
Anatembea,
Tumwangalie mtoto.
Come. Come. He's walking. He's walking. My sweet angel is walking. Imagine. Wow. 9 months and you're walking.
Kama ambavyo umemtazama hapo mtoto akitembea, na Tanasha Donna Oketch anaonekana ana furaha sana. Unasikia anasema kwamba ai jamani, 9 months unatembea, unatembea jamani, siamini.
unatembea, siamini yani kweli.
Unaona comment za watu hapa ni nyingi mno. Wa kwanza ndio huyo Jamal Gaddafi, nadhani tumesha kusomea. Wa pili amesema kwamba kuda dadeki, mbona sura kama ya baba yake kabisa.
Okay.
Unaona kuna mwingine anasema kwamba wow, mashallah, my husband, my sweetheart, my love, Chibu mume wangu. Anasema kwamba may God always protect you, love. Unaona eh?
Okay.
Huyu ni Auntie Nasibu Junior Kenya.
Kenya
Huyu ndo watu walisema kwamba amemposti eh?
ameposti, lakini naona kama vile account yake ni private.
Account yake ni private. Na huyu hapa anashukuru sana, anasema kwamba mashallah, my husband, my sweetheart, my love, Chibu mume wangu, I love you so much. May God always protect you, love you. Kuna mwingine anasema kwamba huu fupi jamani, mbona kama wa Pyere kabisa, sio dai.
Pierre Liquid.
Pyere, unajua watu ni wapumbavu. Yaani huyu mwanzo walimfananisha na Mwijaku,
Baadaye akaanza kufanisha na Pierre.
wakaanza kufananisha na Pyere. Asimi mtoto afanana na Diamond kabisa, copyright watu wasema Pyere Pyere.
Pumbavu kabisa.
Da, hatari sana. Ya watu mengi sana, ya walimwengu
Duniani kuna vitu vingi sana.
sana.
Wamemtukana mno. Huyu aliyesema hivyo watu wamemvaa.
Sana.
Kuna wa kwanza huyu hapa wanamwambia kwamba mpumbavu wewe, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kuna wanasema kwamba huyu mtoto sio mfupi, sasa ulitaka mtoto wa miezi 9 aoneshe vipi? Kwamba huyu mtoto bwana sio mfupi.
Bado miezi 9, anataka aonekane kama jamaa.
Wewe ulitaka miezi 9, unataka alefuke mpaka wapi?
Okay.
Unaona, kuna mwingine anasema kwamba wewe ulitaka wewe utakuwa mbongo. Wakenya wote wana comment moto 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 moto.
Hapana, Wakenya kiwa wako very proud.
Wanasema wewe utakuwa mbongo wewe.
Utakuwa ni Mtanzania huyo.
Wakenya wote wana comment moto.
Moto.
Kwa hiyo anasema kwamba kuna mwingine anasema kwamba jamani, mbona watu mnasingizia?
Mtoto katembea.
Kuna mwingine anasema kwamba kama Esma bwana sio Pyele. Kuna mwingine anasema kwamba nyamaza wewe. Kuna mwingine anasema kwamba watu wanaropokaga tu yani, akacheka. Kuna mwingine anasema kwamba dhambi ndogo ndogo zinipite mimi.
Ni watu tunaona kwenye zile comments za nafanana Pyele.
Kwamba yeah, watu ndio wanazidi kutiririka. Kuna mwingine anasema kwamba da, nimecheka kwa kweli. Kuna mwingine anasema kwamba mzee mchokozi huyu. Kuna mwingine anasema kwamba nyie simuende mkashangilia gari. Watu wanasema kwamba nyie simuende mkashangilia Zari, gari la Zari, mnakuja huko kufanya nini?
Gari la kwa Zari Nation. Huko mnatafuta nini?
Kuna mwingine anasema kwamba we love you baby NJ. Kuna mwingine anasema kwamba mashallah amekuwa anafanana kabisa na baba yake. Kuna mwingine anasema kwamba wow, he is so fast and adorable. Kuna mwingine anasema kwamba hongera sana my sister kwa kumkuza mtoto salama. Kuna mwingine anasema kwamba we love you Tanasha, moto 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 moto. Hao ndio Wakenya sasa.
Kwanza kuweka moto moto moto.
Kuna mwingine anasema kwamba well done cute, you have grown very fast. Kuna mwingine anasema kwamba mashallah.
Mashallah.
Kuna mwingine anasema kwamba wow nice congratulations Nasibu Junior. Kuna mwingine anasema kwamba wow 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 wow. Kama yote. Kuna mwingine anasema kwamba kazuri haka katoto mashallah. Kuna anasema kwamba an amazing mama, you are the best mama. Mi amol. Ha?
Okay.
Mi amol. Nadhani hapo kwa wale wenzetu, hiki ni Kiitalia, eh?
Yeah.
Kitaliano au Kifrench, Kifaransa hiki.
Okay. Kipi? Neno gani?
Hiki mi amol.
Mi amor.
Kifaransa.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba wow, kuna mwingine anasema kwamba mashallah, kuna mwingine anasema kwamba please Watanzania naombeni jamani, mnisamehe najuta.
Uchebe. Uchebe Shilole.
Kumbe ni Uchebe.
Hapa unajua watu wanapita kwenye matukio.
Uchebe.
Kwa hiyo kama kipindi tunampata Eliza alipokuwa Don, alipopata mabilioni, majina akawa mengi sana.
Majina ni mengi.
Siku kwenye tukio la Shilole tena amejitokeza mwingine anaomba msamaha.
Anaomba msamehe, please wa Tanzania naombeni mnisamehe. Najuta. Kuna anasema kwamba ni adorable. Kuna mwingine akasema kwamba hongera sana umekuza Mama T. Mama umekuza Mama NJ. Kuna mwingine anasema kwamba Young Simba. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Tanasha, na comment nyingi kadha wa kadha ambazo watu wamecomment hapa na kumsifia mtoto.
Na kumsifia mtoto. Yeah, of course.
Bwana, wewe mtoto unamuonaje maendeleo yake bwana?
Yeah, of course mtoto anakuwa kwa kasi sana.
Ndio.
Mtoto anakuwa kwa kasi, inaonekana anakula vitu vile. Unajua Tanasha kaishi nje, alafu unajua mara nyingi sana wazungu ndo wanawahi kukua.
Ndio. Ni kweli, kweli.
Wazungu wanawahi kukua sana. Sasa maisha ambayo ameishi kule nje ni maisha fulani ya kizungu. Kwa hiyo atakuwa anajua vyakula gani ampe mtoto aweze awahi kukua kwa haraka.
Yeah.
Kwa miezi 6, miezi 9 anatembea. Kwa tutegemea mambo makubwa sana zaidi na zaidi, kwa sababu tutakuwa ndani ya mwaka mmoja au na nusu akiwa anaongea anafanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu akili yake inakuwa jinsi unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa.
Kweli. Haraka. Kweli.
Ya, kwa hiyo mtoto mimi namuona mbali sana.
Unamuona mbali.
Namuona mbali sana. Namuona kama ni star. Na
Star, yani unamuona star kabla hajawa star.
kabla hajawa star. Unajua ni mastar tu kwa sababu mtoto wa star one day akishajielewa tu akaanza kuongea, mtoto wa nyoka ni nyoka, babake ni star, mamake ni star.
Mtoto wa star ni star. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Unajua watoto ambao wamezaliwa katika familia ya Diamond wote watakuwa na majina sana.
Kweli.
Yaani ni watu ambao wataishi hata kama wasipofanya muziki, hata kama wakiamua tufanye tu harakati zao zingine.
Yeah.
Akifungua tu hata account ya YouTube, subscribers 800,000 ndani ya siku moja,
Yeah. Awe fundi garage magari yana
garage, magari kiasi yanakuwa yanajaa kwake.
Yeah.
Kwa maana yake ni wameshakuwa tena majina.
Yeah. E bwana, sisi tusiwe waongeaji sana. Waona maoni gani kuhusiana na video ambayo Tanasha Donna Oketch katujuza? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.